Wako unakataa nini mbele ya baba yake?
Unajua nini? Huyu mtoto si wangu.
Si nasema reality from the things.
Nyamaza! Huku nao wanatupeanga hivi.
Huyu kile tutafanya kimila ya kikwetu. Na kama mtoto alikuwa wake na akakataa, utawahi ona mtoto wake maishani.
Ona.
So umesema niko na watatu.
Umekosea, umekosea.
No, no, no.
Oh.
Kelvin,
Wacha
Omba Baba
nyamaza.
azaliwe.
Esther msamaha.
Wacha azaliwe.
Umekosea.
Wacha azaliwe.
Omba Baba Esther msamaha sahi.
Wacha azaliwe. Lakini nataka nikuhakikishie.
Omba Baba Esther msamaha. Juu wewe huwezi kubali. Omba msamaha kwanza.
Nataka nikuhakikishie.
Okay, pole.
Omba msamaha.
No, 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 no.
Omba msamaha.
Sikia hapa.
Okay, pole.
Nataka nikuhakikishie. Kama mtoto ni wako na unaruka.
Wacha tuongee kama watu wazima.
Nataka nikuambie, ngoja mama.
Wacha tuongee kama watu wazima.
Wewe ni fisi.
Fanya ako na akili, aone huyu si pasta.
Unataka kukula hii, ngoja.
Mbona kuja hapo?
Wewe wacha. Kwenda kabisa. Wewe ni fisi.
Tulia.
Unataka kula Mwende, unataka Masi, unataka Esther na unataka mwingine.
Yeah. Basi unataka nini? Why? Why?
Lakini mbona unanipea shida?
Na
Unajua shida yenye tuko nayo nyumbani?
Hawa wanakudanganya madhe. Watu.
wanakudanganya.
Wananidanganya aje?
Sasa unajua ukiwaamini ni sawa.
Wewe mwenyewe umeniamulia hapa unataka Mwende. Utamchukua wapi?
Utampeleka wapi? Na unaachia nani huyu mtoto umeweka kwa mtoto mimba ya mtoto wako?
Si wangu.
Oh, si wako. Unahubiri kanisa gani wewe? Kanisa yako inaitwa aje?
Sasa unajua mimi nimestuka.
Huyu ni pastor. Hata mimi nilikuwa na
Sasa wacha kunichekea, wacha kunichekea. Sitaki nini unionyeshe meno.
Sasa ikasema amekuja kawadanganya tena. Sasa pasta mgani sasa?
Sitaki.
kijana, sisi tulikuja Nairobi kitambo.
Hey.
Na sisi ndio hao tumeanza kuzeeka, tunarudi nyumbani. Hatujapata hiyo pesa, ndio sababu bado tunasukuma. Sasa wewe kijana na ujana wako haujaanza maisha, unajuaje means za kupata pesa?
Sasa najua aje?
Mama yako amekuleta Nairobi usome upate kitu chenye utafanya. Lakini wewe umeona kazi mama yako, Jesus of Nazareth.
Nafanya yote. Shule nishamaliza.
Na tena kuweka mimba unafanya.
Nataka kumaliza.
Sasa school fees yangu imezama hivyo.
Hata kuweka watoto wenyewe mimba.
Kwa nini ulikuwa umempea mimba?
Asi nilisema utaenda DNA kama mtoto ni wangu.
Haya, hata kama si wako, kwa nini ulikuwa unampiga kwa tumbo?
Asi kumpiga kwa tumbo.
Na aligonjeka kwa
Ulifanya.
Ulifanya nini?
nini? Alienda hospitali kwa nini?
Mimi sijui si alikuwa na huyu.
Ai.
Ai!
Bro, niko na video hapa naweza onyeshana.
Ai!
Onyesha kama nilimgonga kwa tumbo.
Hapana, hapana.
Wachana hii.
Kubali, kubali,
Eh?
We my friend.
kubali.
We.
Wacha kukataa. Unajua hii ni kesi.
Mimi hadi sijui hiyo story. Wao wameekelea, wameniekelea.
We.
Wanakuwekelea aje na ulikuwa umempiga kwa tumbo?
Hebu acha ujinga bwana. Kwa nini unataka kutuongelesha ujinga?
Haya, unajua umepeana mimba ama hujui?
Mtu kama mkubwa mzazi anaweza danganya? Hello, what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, today I'm here with another episode. So mkiweza kuangalia hapa niko na Baba Esther na pia nimeweza kukutana na Mama Kelvin. So nimeweza kuwatafuta nikawaleta wote pamoja juu Mama Kelvin aliweza kusema kwamba angetaka sana aweze kupatana na Baba Esther. Na Baba Esther naye alisema kwamba angetaka sana sana aweze kupatana na mama ya Kelvin. So nimewatafuta, wamekutana hapa pamoja. So we wanted to talk. Kuna hii kesi inaendelea, tuone vile tuna solve before we take it far. To solve kwanza tuanzie hapa chini before mnafika huko juu, mnajua kama tuta agree au kutaenda vipi. So guys, remember to stay tuned hadi mwisho. Remember to like this video, remember to comment, and also kama huja subscribe hapo, kindly remember to subscribe. We are heading to 50K subscribers. Sema mambo Baba Esther.
Mimi niko salama. Nimeitikia wito wako. Nikaona nikuje nione hii maneno ya msichana wangu sababu imekuwa mambo ya familia. Na kwangu sitaki nipite sana, sitaki kuja kulaumiwa baadaye. Ndio ikabidi nikuje tusikie vile itakuwa. Na nimefurahi kuwakuta sababu nilikuwa nimesafiri kidogo, kaenda kazi. Lakini hiyo kazi yetu ni ya haraka haraka, ukimaliza unarudi nyumbani.
Unarudi.
So ndio nimekuja. So niko mgeni saa hii, ndio nimefika tu. Na ikabidi nitafute msichana wangu. Na nimefika hapa. So niambie nisikie sasa.
So Mama Kelvin ndio huyo hapa. Mama Kelvin, mambo?
Poa.
Unaendeleaje?
Niko fiti.
Wewe ulisema niweze kutafuta Baba Esther, unataka kuongea na yeye. Sijui ni jambo lipi ulikuwa unataka kumwambia, but nimeweza kumtafuta ndio huyo hapa. So we jaribu like to solve hii kitu. Unaona? To solve hii kitu kutoka chini. Unajua sasa nimeanza kuinvolve watu wakubwa. Unaona? So unajua kuna place nafikia sisi kama sisi wadogo hapa tunashindwa, like hapa itabidi tumesaidiwa na wakubwa wetu. So that's why nimeamua kuinvolve hapa hivi Tuweze kuongea hiki kitu, naona nyinyi kama mnaweza solve. Najua sasa hivi mtu anaweza enda hivi mtu afanyiwe kitu mbaya huko nje. Najua sasa nyinyi wazazi mtatulaumu sisi, mtasema nyinyi mbona mlikuwa mnakaa hapo, hamwezi saidia nyinyi kitu mlikuwa tu hapo, si unaona? So wewe uliniambia kwamba ulikuwa unataka kuongea na Esther mwenyewe, nikakwambia Esther ni mgonjwa kwa hospitali, na ukaniambia kama inawezekana nitafute baba Esther ama mama Esther nikuje na yeye, si ndio? Basi sasa nimebahatika kupata baba Esther hapa na yeye ndo tunakuanga pamoja na tunaongeanga sana. So nimemleta hapa muweze kuuliza. Na pia baba Esther aliniambia kwamba angetaka mzazi wa Kelvin aswa babake.
Sababu kijana amenishinda. Nataka mtu mzima mwenye tunaweza ongea tukubaliane.
Si ndio? Aso ulikuwa unataka baba Kelvin, lakini mwenye anapatikana saa hii ni mama Kelvin.
Wote ni wazazi.
Wote ni wazazi, si ndio? Ametoka ushago ilikuwa juzi, si ndio?
Kwa juzi ndio nilikuwa nimetoka nyumbani nikakuja huku Nairobi. Vile sasa nilikuwa nimepatana mambo mengi ya huyu kijana wangu Kelvin. Sasa ikabidi juu alikuwa amekataa, nilikuwa nataka kuongea na baba ya huyo msichana Esther, alafu ndio anielezee kama ni ukweli, vile tutasaidiana, vile nitasaidia na kijana wangu.
Yeah. So ndio maana nimepatanisha hapa hivi. Tuweze kumbuka Kelvin mwenyewe ako wapi?
Kelvin mwenyewe sijui hata alikuwa ameenda kidogo, sijui sijamuona hapa karibu.
Unajua ingekuwa pia jambo la busara huyu Kelvin angepatikana hapa, hii kitu ingekuwa sawa. Juu sisi tumekuja hapa tukidhani tutapatana na Kelvin mwenyewe hapa. Unajua sasa wazazi wakiwa pamoja, unajua Kelvin ame
Kijana amenisumbua. Wacha niseme tu kijana. Akiendelea hivyo maisha itamsumbua. Yafaa abadilishe ile gia yake ya maisha, ndio at least aishi maisha ya kawaida. Lakini akifanya hii mchezo, mara ni Mwende, mara ni Esther, mara anataka kuwaacha hao wawili, anataka mwingine, sijui ni nani huyo. Siku hizi si maisha ya kubadilisha. Wanawake si nguo.
Hata mimi nilikuwa nimestuka juu sijawahi sikia.
Wanawake
Sasa ndio maana nilikuwa nakutaka wewe mwenyewe unielezee vile kulikuwa kama mtoto wako alikuwa amechapwa.
Hey, unajua shida ni akitupatupa Esther, Esther atapata rafiki mwingine. Huyo rafiki mwingine ako na boyfriend ama girlfriend, another girlfriend, girlfriend, girlfriend.
Girlfriend kwenda huko ya.
Unaona? Ni kamlorongo kwa wanaume na wasichana.
Yeah.
Kevin naye anaacha huyu, anataka Mwende. Mwende ako na boyfriend, boyfriend ako na girlfriend, girlfriend, boyfriend, boyfriend hivyo.
Yeah.
Nao wakiendelea na hii mchezo na hii Nairobi yetu vile imeoza, tutakuwa na wagonjwa, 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 alafu tuletewe mizigo.
Mizigo.
Nani atabeba? Wewe utabeba ya Kelvin?
Sasa mizigo itakuwa yetu. Hiyo itakuwa ni shida, hiyo itakuwa ni shida zaidi. Juu mtoto wako akipatana na shida, huwezi mtupa.
Haya,
Lazima urekebishe saa hii mapema. Ndio maana nilikuwa nakutaka wewe tuongee.
ndio hiyo.
Nikiona mtoto wangu hawezani huku Nairobi, mimi nitaenda na yeye nyumbani. Sijui vile tutaongea kwanza, ndio nijue vile mtoto wangu ako. Kama anataka shule, kama anataka aje.
Oh, anasoma na ameoa.
Anasoma. Na mimi nilikuwa najua mtoto anasoma. Kumbe ni mtoto mwenye ako na wanawake huko Nairobi.
Ni bwana wa mabibi, si bwana wa bibi moja, ni bwana wa mabibi. Eh?
Ni bwana wa mabibi.
Wa mabibi.
Hata mimi nilistuka. Juu hata school fees kila wakati, hata mwalimu ndiye alinipigia simu. Kelvin hajawahi onekana shule.
You see?
Ndio maana nilikuja huku Nairobi.
You see?
Mimi nilikuwa mgonjwa.
Oh, pole.
Nilikuwa mgonjwa lakini sasa ndio nimepona, nimekuja kwa sababu nilikuwa nimetuma anti yake kwa shule.
Mimi nimekaa siku kadhaa. Kevin akafukuza msichana wangu. Msichana akaniambia nimefukuzwa na mimi ABCD. Nikajipeleka. Kujipeleka kule kwa ile nyumba ya yule kijana, hata hana heshima hata kidogo. Anakuongelesha na amefunika kofia hivi. Anakuongelesha na hataki useme kama mzazi, hataki uongee kama mzazi. Alafu baadaye akakuja kwangu. Kuja kwangu ananiletea malalamishi. Msichana wako ameiba elfu zangu 100. Msichana wako amevunja TV yangu. Sasa mimi nikabaki kushangaa. Huyu ananiletea shida kuongeza kwa ile shida amenipea, ama sasa amekuja kunidai nimtafutie pesa nimpe. Unaona? Sasa tunabaki kushangaa. Ni kipi kinaweza saidia huyu kijana na msichana wangu? Sababu already msichana wangu kama hujaambiwa ako na ujauzito wa Kevin. Sasa saa hii na expect mtoto. Mtoto atazaliwa hapa kwangu. Mara unatupiwa, unarudishiwa. Hivi inaenda inakuja hivi. Amepiga simu akasema anataka kuomba msichana wangu msamaha. Msichana akajipeleka. Kufika huko, kijana Kitu ya kwanza alikuwa ameambia msichana atafute pesa atoe mimba.
Mm.
Msichana vile ameambiwa aende kule, amefika.
Mm. Mm.
Kufika kwa hiyo nyumba, anapigwa makonde kwa hiyo mimba.
Mm. Hai.
Hiyo tumbo imepigwa kweli kweli.
Wa?
Yaani sasa vile umeshindwa kutoa mtoto kwa dawa, sasa ipigwe makonde itoke kwa kuchungu.
Mm. Mm. Ai.
Unaona?
Mm.
Sasa wacha imepita hapo.
Mm.
Mtoto ameanza kugonjeka. Esther akawa mgonjwa sana.
Mm. Mm.
Nikashindwa nitapeleka wapi? Mimi nikaona sababu naenda kazi, nisanye nipeleke wapi? Hospitali. Niende kazi, niachie madaktari wakifanya kazi yao.
Mm.
Ndio niende nimalize kazi yangu nikiwa na amani kidogo, ndio nikuje Nairobi.
Mm. Mm.
Sasa si ndio hii nimekuja. Umefanya vizuri, wewe ukakuja.
Mm.
Hata wewe usikie matata ya msichana kijana wako. Alafu niambie.
Wewe kama mzazi umenielezea vizuri na nimeridhika. Kwa sababu kijana nilikuwa nimejaribu kumuulizia alikataa. Nikamwambia kitu sasa nitafanya, nitatafuta mama msichana ama baba msichana niongee na yeye.
Ukuje. Ndio hiyo.
Ndio nijue kama niko na mwanafunzi ama niko na mzazi.
Umefanya mzuri.
Juu huyo sasa ni mzazi.
Huyo sasa ni mzazi.
Sasa siwezi kumuita mwanafunzi tena.
Hapana.
Sasa hiyo nayo nimesikia kama roho yangu imeisha. Amenifika hapa.
Wewe afadhali umekuwa ukisikia ukiwa mbali.
Sasa kwa sababu huyu mtoto sasa mambo na shule sasa saa hii hata sioni. Sasa huyo ni mzazi. Mimi nilikuwa nafikiria ni mwanafunzi, kumbe huyo ni mzazi.
Ni mzazi hapa, ni vitu anafanya si vitu vizuri.
Huyo sasa ni mzazi. Sasa huyo sijui mbona sasa afanye vitu kama mzazi, kama ameamua aamue.
Wacha nikuambie.
Sasa shida hawezi niambia tena, anakataa.
Ani.
Mimi ningemuadvise kama hataki masomo, kama masomo hayaingii, achukue mwanamke, waende wakae pamoja.
Basi. Aende wakae maisha yao.
Wakae maisha mazuri.
Ingia, ingia bro. Ingia.
Sasa shida sijui. Acha akuje atuelezee.
Kijana ndio. Unaona hata ajali. Ajali. Anaona tu kila kitu ni rika yake.
Kile kitu ni
Mimi sisalimii na hii salamu za vijana.
hata mimi sitaki hizo salamu.
Mimi utanisalimia mkono ama uache.
Sitaki hizo salamu. Sitaki hizo salamu.
Hii kofia yako moja haijawahi kuchokesha kichwa. Ama kuna kitu unafichana nayo?
Shida nini?
Eh? Wewe hujui shida. Huyu nani?
Huyu ni madhi.
Sasa kama huyu ni madhe na mimi si unanijua? Ama hata unaniona tu.
Nakutambua.
Sasa umefanya vizuri, umekuja mtoto wangu.
Mimi nilikuwa napita.
Nilikuwa nimekuambia nitatafuta baba Esther hadi nimempata. Nilikuwa nimefikiria umetoroka umeenda.
Si nilikuwa kwangu, sasa shida ni? Nilikuwa nakuja tu nikipita so.
Ni vizuri tena umepita.
Ati?
Ni vizuri Baba Esther, hata kama nini unapita, uzuri umepatana na yeye.
Hata kama unapita,
Umenipata nikimuelezea.
Kelvin, ndio wazazi. Imagine mimi sikuwa na expect hii kitu itafikia hadi kwa wazazi. Ona sasa penye tumefika.
Sasa shida ni? Kwa na kwani shida kwani nimefanya nini baba?
Ulikuwa umenikataza baba Esther ndiye huyu.
Ndio huyo hapa.
Amenielezea kila kitu.
Amekwambiaje?
Ameniambia vile ulikuwa unataka kugonga mtoto hadi umtoe mimba.
Hiyo ni uongo.
Na ulikuwa umemuoa.
Bali amekwambia alichukua mtoto wake alichukua pesa yangu.
Mimi nilikuwa nafikiria wewe ni mwanafunzi, kumbe wewe ulikuwa ni bwana ya mtu.
Ah,
Huyo mtoto una expect wewe si umekuwa bwana? Baba mtoto, baba mtoto si sasa mambo na
ndio nauliza. Amekwambia mtoto wake alichukua pesa yangu.
Si pesa, si pesa. Si huyo ni bibi yako.
Ah, amekwambia hiyo story.
Si huyo ni bibi yako. Mtoto huyo ni bibi yako.
Bibi yangu gani?
Si mlikuwa mmekaa na yeye?
Si ulikuwa mchukua kama bibi yako, si mlikuwa mnakaa na yeye?
Mlikuwa mnakaa na yeye.
Hatuko tunakaga.
Mimi ulikuwa unanipigia simu nyumbani ukiniambia nitumie school fees, nitumie pesa ya chakula.
Yeye alikuwa anakuja akienda.
Kumbe ni hiyo mlikuwa mnakula na yeye. Na ulikuwa umesema uko na kazi.
Yeye alikuwa anakujaga akienda. Lakini then sasa huyu mtoto
Kwa nini ulikuwa unataka kuua mtoto wa wenyewe?
mimi hadi sijui hiyo story. Wao wameniekelea.
Bwana kuwekelea aje na ulikuwa umempiga kwa tumbo?
we, hebu acha ujinga bwana. Kwa nini unataka kutuongelesha ujinga?
Haya, unajua umepeana mimba ama ujui?
Mtu kama mkubwa mzazi anaweza danganya?
Aje.
Anaweza danganya, yeye anasema eti ulikuwa nini, hizo vitu zote umefanya, unasema ni kuwekelea tunakuwekelea.
Okay.
Wacha
Anadanganya.
Amesema hiyo hiyo anasema,
nimuulizie, wacha nimuulizie. Ulikuwa umempea mimba?
Nani?
Yeah, first thing Esther.
Esther, kwa nini ulikuwa umempea mimba?
Asi nilisema utaenda DNA kama mtoto ni wangu.
Haya, hata kama si wako, kwa nini ulikuwa unampiga kwa tumbo?
Asi kumpiga kwa tumbo.
Na aligonjeka kwa
Ulifanya.
Ulifanya nini?
nini? Alienda hospitali kwa nini?
Mimi sijui si alikuwa na huyu.
Ai.
Ai!
Bro, niko na video hapa naweza onyeshana.
Onyesha kama nilimgonga kwa tumbo.
Hapana, hapana.
Hapana, wacha na hii.
Kubali, kubali,
Eh?
We my friend.
kubali.
We.
Wacha kukataa.
Unajua hii ni kesi. Baba Esther ndiye huyu. Sijui atakufanyia nini. Kubali.
Unajua sisi,
Relax. Sema
Sasa
acha
ukweli ndio
nakubali kitu yenye
Kelvin,
tuongee nione vile
sikufanya.
Kelvin, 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 Kelvin.
nitakusaidia. Sasa nitakusaidia aje mtoto wangu?
Unajua the reason why tumefika hapa, mbona tukaleta wazazi?
Nitakusaidia aje? Ai, Sema ukweli.
Hautaki this thing ipande ifikie kwa juu, place tunaweza kuweka law, tunaweza kuweka hizo government vitu kama hizo.
Ndio tuone vile tutaongea.
That's why tumekuja hapa tusolve kama watu wakubwa tuongee.
Mtoto wa wenyewe ako hospitali.
Esther aliumia vibaya sana.
Bado unaendelea kukataa.
Ndio babake. Nadhani babake akiwa hapa na feel vizuri.
Esther mwenyewe anaelezeanga baba yake vile ilikuwa. Sasa mbona unaanza kukataa?
Lakini wacha nikwambie.
Mimi hutaki kunieleza nikusaidie. Hutaki kunielezea nikusaidie.
Sasa kama mniamini sasa nitanisemaje?
Lakini nataka uniambie kitu rahisi sana. Unajua Esther ako na mimba? Ujui?
Ni ile tu
Eti hujui?
We, wacha mchezo bwana.
Wacha mchezo.
Ujui Esther ako na mimba?
ako naye lakini sasa si yangu.
Unajua aje? Si mlikuwa mnakaa pamoja?
Si tunaweza enda DNA, acha azaliwe mtoto azaliwe.
Nani atagharamia DNA?
Nani atagharamia?
Haina shida, nitagharamia.
Nani? Wewe utagharamia?
Yeah.
Utatoa wapi pesa? Utaitisha mamako?
Ah, niko
Utatoa wapi?
Utatoa wapi?
na means zangu, niko na means zangu.
Iko wapi pesa?
Gani?
Means gani hizo?
Means gani?
Sasa unajuaga sasa chiki kasia.
Sasa mimi hapana bro, unajua mimi hatujakuja hapa kutusiana
Huyu anapiga watu makonde huko Nairobi.
Okay, mimi nafanyaga online oh, forex
tutusi ghasia.
Online.
so hivyo.
Kwa hivyo uko na pesa.
Eh, pesa tu.
Mtoto akiza na ngoja, ngoja, ngoja.
Lakini sasa iko hivi,
Na ikithibitishwa kwamba mtoto ni wako, unataka tufanye aje?
si nitamlea.
Na bibi na mtoto na mama yake ama na mtoto peke yake?
Ah, sasa atakaa, tutamtafutia nyumba tu penye atakaa na mtoto na.
No, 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 no. Huyu anasema nini huyu kijana?
Sasa unataka ni moe?
Maisha ikuangi hivyo. Hata sisi unaona vile tulikuwa na baba yako nyumbani. Hakuna mtu mwenye anasemanga, oh, bibi anakaa kando, baba anakaa kando.
Baba. Na?
Mnakaa nyinyi wote pamoja.
Maisha.
Mimi niko na bibi mwingine.
Kelvin.
Kama unataka kukubali mtoto wa wenyewe umuoe, sema.
Ah? We Kevin,
Saa hii mambo na shule usiniambie, usiniambie.
Si unajua Mwende? Si unajua Mwende?
Mwende.
Eh.
Mwende ni mzuri sana kuliko huyu.
Unajua kenye mtoto wake alinifanyia, alivunja TV madhi kwanza. Akaiba carpet. 100K ikaenda. So,
Ulikuwa na carpet kwa nyumba? Ulikuwa na carpet kwa nyumba?
eh.
Ukachukua 100K zako.
Hey.
Ulitoa wapi hiyo 100,000?
Na pesa ulikuwa umetoa wapi? Mtoto wangu, na ulikuwa
Juu mzazi anasema hapo ulikuwa
Ngoja.
unaniitisha pesa kila wakati,
unamtumia pesa.
Ngoja, ngoja mama.
si ya chakula.
Ngoja sasa.
Eh?
Huyu kijana alijifanya ni boyfriend wa msichana wangu wakati nilifungulia msichana duka.
Uongo.
Nyamaza Kelvin. Nyamaza Kelvin. Acha time yake ikifika utajielezea.
Kelvin, kuwa na heshima kidogo.
Kuwa na heshima.
Nimeona mama yako ni mtu mwenye ako na heshima na ako na utaratibu. Hii tabia yako ulitoa wapi?
Sasa unajua kuniekelea, kuniekelea ndio sitaki.
Okay, fine.
Acha elezee part yake.
Sasa aseme lakini asinihusishe. Sasa sema. Sema.
Hakuna story. Mbona tuko hapa?
Sijui si mimi nimekuja tu, mimi nilikuwa naficha.
Tuko hapa because of you, because what you have done.
We bwana,
Mimi nilikuwa naficha.
Uligonga Esther.
nani bwana?
Eh.
Unasikia?
Nani?
Wacha elezee mamako everything. Juu hujaeleza. Yeye amekuelezea anything?
Hajanielezea kitu.
Hujamuelezea. Sawa, wacha yeye amuelezee. Juu mimi niliona mimi.
Okay, fine.
Okay, iko hivi, iko hivi, iko hivi.
Okay, fine. Elezea mamako
Pole.
Yeah.
uhusiano wako na Esther.
Yeah.
Mimi sina uhusiano na Esther.
Penye Jesus of Nazareth.
Ai.
Si tulimalizana.
Sawa basi. So nyamaza basi amuelezee.
Mlimalizana mkampeleka wapi?
Mnamalizana aje na mtoto wa wenyewe ako na mimba?
Sasa kwa babake. Ha?
Mnamalizana aje?
Na ulimgonga kwa so wacha yeye aelezee cha anaelezea. Wewe ikifika your part elezea.
Okay, sawa basi acha tungoje.
Hakuna haja ya kuelezea ukijana.
Sawa.
Kijana ako na kiburi mama. Na huyu kijana wako sijui tutaanzia wapi. Maana amefika amenichokesha roho yangu.
Alafu niulize kama wewe mzazi, hiyo carpet yenye anasema msichana wako uliona akikuja na carpet? Uliona msichana wako akikuja na carpet?
Kibe, kuna vitu za kuibwa.
Ah, TV uliona?
Kuna vitu
Ah, ulizwa kao jamaa kuona TV.
TV Esther alisema mwende.
Esther alisema ulikuwa
Okay, wacha nikwambie.
Okay, fine. Sikia hapa. Kijana wako ako na tamaa ya wanawake.
Ukweli uongo?
uongo.
Anataka Esther kama bibi yake, hamtaki, anataka Mwende kama bibi yake.
Kuna masi tena?
Na ako na mwingine Masisi, ndio?
Yeah.
Hao wanawake wote anawasanya kwa nyumba ngapi?
Moja.
Mama, wewe ni mama na wewe hata ulikuwa msichana.
Wa? Hata sijui nikimbilie wapi. Sijui nikimbilie wapi.
Unawezaje kubali kukaa kwa nyumba moja? Wanawake watatu, bwana mmoja. Mtaishi aje?
Haitawezekana. Ni ngumu.
Tunakwambia mimi hawa siwajua wengine, niko na Mwende na that's it.
Ni ngumu. Na hiyo ni ngumu.
Na kwa nini nilikuta Esther kwa nyumba yako?
Yeah.
Alikuwa anafanya nini hapo?
Esther alikuwa anakuja akienda. After huyu Ghasia,
Akikuja akienda, lakini
Alikuwa anakuja kufanya nini?
Alikuwa
ile siku nilikuja,
budget tulikuwa na Esther, si ndio hivyo? Esther kan
Sasa wewe unaniconfuse.
huyu kijana sijui kwa nini kijana uko na madharau namna hii.
Kwa nini sasa umeamua kuharibu maisha ya watoto wa watu wengine?
Ama huyu amemalizana na yeye na mimba na hao wengine anataka kupanga kupanga.
Unataka sasa Masi uweke mimba, uende kwa Mwende, uweke mimba, alafu urudishie wazazi wao. Hiyo ndio hesabu.
Ah, Mwende hata nitaleta Mwende nyumbani.
Utaleta Mwende nyumbani.
Hakuna mwanamke ninataka kwa nyumba yangu. Nataka uniambie vizuri kama ni huyo mwenye baba yake amesema hapa Esther, kama ni huyo.
Shida.
Lakini wanawake, a a. Mara ni huyu, ukileta Mwende pia tena utafukuza.
Wewe kijana, unataka kuoa mabibi wangapi? Wacha tu niulize swali rahisi.
Unataka bibi wangapi?
Si ni mmoja.
Unataka kuoa bibi wangapi? Mmoja.
Nani huyu? Na simjui.
Na hao wenye umezalisha, umeweka mimba, waende
Waende wapi?
Sasa si watoto si wangu.
wapi?
Atajenga, ana nyumba, utawachukua wapi?
Niko na minzi zangu.
Wapi?
Means ni gani? Kijana, sisi tulikuja Nairobi kitambo.
Hey.
Na sisi ndio hao tumeanza kuzeeka, tunarudi nyumbani. Hatujapata hiyo pesa, ndio sababu bado tunasukuma. Sasa wewe kijana na ujana wako haujaanza maisha, unajuaje means ya kupata pesa?
Sasa najua aje?
Mama yako amekuleta Nairobi usome upate kitu chenye utafanya. Lakini wewe umeona kazi mama yako Jesus of Nazareth.
Nafanya yote. Shule nishamaliza.
Na tena kuweka mimba unafanya.
Nataka kumaliza.
Sasa school fees yangu imezama hivyo.
Hata kuweka watoto wenyewe mimba.
Ah.
Ha?
Ah.
Utafanya aje?
Utalea ama utasoma? We, ni gani unataka kufanya?
Ah?
Kulea ama kusoma?
Sasa nitaleaje na nikisoma? So si
So unamaanisha aje? Ambia mamako basi.
Niambie sasa nijue.
Unataka kuacha shule uoe uanze kulea ama unataka kusoma ukilea?
Niambie. Niambie.
Unataka kufanya gani?
kulia gani nani sasa?
Niambie.
Huu rafiki wako anakuwa na timamu.
Ni kama uko sawa.
Sasa mimi najua nashindwa.
Ni kama uko sawa.
Nashindwa. Huyu mtoto wako ukimlea alikuanga hivi venye ako hivi sasa ama amefika Nairobi akapatana na vitu zingine?
Si ndio nimekuambia huyu mtoto wangu hata nimestuka. Hata ukiniambia ni pastor nilistuka.
Na amesema ni pastor.
Nilistuka.
Si ulisema ni pastor?
Nilistuka. Kwani kuna shida?
Tena.
Kuna shida?
Si ulisemanga ni pastor? Ah, wewe kusemanga ni pastor. First time tukipatana kusema ni pastor. Eh?
Ah, tena amekudanganya anaitwa pastor.
Ah, acha niulize channel umeenda ukatengeneza yenye unanitusigi nayo.
Ngoja.
Si hujaandika pastor?
Na wewe ni pastor.
Unahubiri kanisa gani wewe? Kanisa yako inaitwa aje?
Sasa unajua mimi nimestuka.
Huyu ni pastor. Hata mimi nilikuwa na
Sasa wacha kunichekea, wacha kunichekea. Sitaki nini unionyeshe meno.
Sasa ikasema amekuja kawadanganya tena. Sasa pastor mgani sasa?
Sitaki.
Pastor naenda kanisa yako.
Wacha nikuulize Kelvin. Nikifungua YouTube channel yako umejiita Pastor Kelvin Show.
Aha.
Nionyeshana hapo kinitusi. Unaweza sema wewe si wewe?
Kuna nikuulize, kuandika jina pastor kuna shida?
Kuna shida.
Shida ni?
Una confuse watu.
Wewe ni pastor gani?
Ah,
Upasta wako ni wa kazi gani?
acha nikwambie iko hivi.
Upasta wako ni wa kazi gani?
Mi upasta wangu tu ni nickname.
Hapana.
Hakuna kitu kama nickname.
Nickname nini? Mbona hujajiita fisi?
Okay, sawa.
Mbona hujajiita fisi?
Yeah, Fisi Kelvin Show.
Fisi Kelvin Show.
Show. Yeah.
Mbona hujajiita hiyo?
Mbona unaweka pastor hapo?
Unaweka pasta ya nini kuconfuse watu?
Si kama mtu ako na akili, aone huyu si pastor.
Wewe ni fisi. Unataka kukula hii, ngoja.
Mbona akuja hapo?
Wewe wacha. Kwenda kabisa. Wewe ni fisi.
Ingie.
Unataka kula Mwende, unataka Masi, unataka Esther na unataka mwingine.
Yeah. Basi unataka nini? Why? Why?
Lakini mbona unanipea shida?
Na
Unajua shida yenye tuko nayo nyumbani?
Hawa wanakudanganya madhe. Watu.
wanakudanganya.
Wananidanganya aje?
Sasa unajua ukiwaamini ni sawa.
Wewe mwenyewe umeniamulia hapa unataka Mwende. Utamchukua wapi?
Utampeleka wapi? Na unaachia nani huyu mtoto umeweka kwa mtoto mimba ya mtoto wako?
Si wangu.
Oh, si wako. Mama umesikia? Sasa pahali imefika, mimi hata sioni maana ya kushinda nikibishana na kijana wako sababu ya mtoto.
Thank you.
Si ndio? Mimi ni Mluya. Na huyo mtoto mama akizaliwa tutafanyia kienyeji. Tuone kama utawahi zaa ingine.
Haina shida, haina shida,
Okay, fine.
Unaona vile unasema?
haina shida. Haina shida. Juu mimi najua si mtoto
Wacha tuone.
Wacha kusema haina shida.
wangu.
Oh, haina shida.
Haina shida, si mtoto wangu.
Sasa sisi mama, mtoto akizaliwa hata msishughulike.
Ndio hivyo. Si mtoto wangu.
Sio hivyo.
No, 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 hata msishughulike.
Ona, sio hivyo. Unajua mambo na watoto, watoto nao wanatupeanga aibu.
Huyu kile tutafanya, tutafanya kimila ya kikwetu. Na kama mtoto alikuwa wake na akakataa, utawahi ona mtoto wake maishani.
Ona.
So umesema niko na watatu.
Umekosea, umekosea.
No, no, no.
Oh.
Kelvin, nyamaza.
Na, wacha azaliwe.
Omba Baba Esther msamaha.
Wacha azaliwe.
Umekosea.
Wacha azaliwe.
Omba Baba Esther msamaha sahi.
Wacha azaliwe. Lakini nataka nikuhakikishie.
Omba Baba Esther msamaha. Juu wewe huwezi kubali. Omba msamaha kwanza.
Nataka nikuhakikishie.
Okay, pole.
Omba msamaha.
No, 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 no.
Omba msamaha.
Sikia hapa.
Okay, pole.
Nataka nikuhakikishie. Kama mtoto ni wako na unaruka.
Wacha tuongee kama watu wazima.
Nataka nikuambie, ngoja mama.
Wacha tuongee kama watu wazima. Wacha tuongee kama watu wazima.
Nataka niongeleshe huyu kijana sababu anaona tu aka kamzeka kwa nini kanashinda kuja kunifatafata sababu ya mtoto wake. Nataka nikuambie, ukikataa mtoto hakuna mtu.
Wacha tuongee kama watu wazima.
Mimi niko na shamba.
Hawezi kataa, hawezi kataa.
Niko na shamba na nimetafuta mali kidogo nitalea.
Umenielezea? Hawezi kataa.
Sawa sawa. Lakini nitahakikisha kama damu ni yako, utaongeza mwingine. Utaongeza.
Sasa ni kutishiana ama nini?
Wacha tuongee kama watu, wacha tuongee kama watu wazima.
Hakuna kutishiana. Huyu nitalea ni yangu, sasa itakuwa last born kwangu.
Huyu mtoto nimeona hawezi kubali na mtoto ni wake.
Si ndio?
Mimi kama mzazi wake, usiende kufanya hivyo.
Lakini sisi tutafanya kikwetu.
Usifanye hivyo kama wewe ni mzazi.
Kama tutafanya iko hivi, tufanye DNA, kama mtoto ni wangu ni sawa.
Amesema hakuna DNA, hata sitaki.
Na wewe nyamaza, nyamaza,
Kelvin,
DNA sitaki.
nyamaza.
Kelvin, like or add up anything.
Wewe
Hakuna
DNA sitaki.
nyamaza.
What for?
kitu na add up.
Kwani ndio unaongea?
Sinasema reality from the things.
Nyamaza.
Kwani DNA ya kufanya kazi gani? Si umesema mtoto si wako? Sasa mimi nitaharibu saa yangu kuharibu pesa.
Wacha tuongee. Wacha tuongee. Wacha tuongee kama watu wazima.
Wacha ikae.
Usifanyie huyu mtoto, unajua huyu ni mtu ni kama aoni.
Tutafanya mila.
Ni kama aoni. Huyu ni kama aoni.
Huyu kijana wako mama, sikia hapa.
Huyu ni kama ajui.
Mimi nimefanya kazi ya kubembeleza huyu kijana, kubembeleza, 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 kubembeleza.
Sasa nitafanya aje huyu kijana wangu?
Sasa pahali nimefika imenitosha. Sitaki kuongea kuhusu Kelvin and Kelvin and Kelvin.
Juu mtoto wangu amekosa, wacha mimi nikwambie.
Mtoto no, ngoja ngoja. Amesema na nataka muongee naye kabisa.
Nitamuongelesha, nitamuongelesha.
Ahakikishe kwamba amesema ukweli kwamba mimba si yake.
Nitamuongelesha. Mimba ni yake, ni ila ameogopa kusema mbele yako.
Na mimi narudi kwenda kuuliza Esther vizuri sana. Anielezee kama hiyo mimba alitoa wapi.
Thank you.
Kama ni ya Kelvin, sitakuja kufanya DNA na wewe.
Haina shida.
Msichana wangu, no, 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 no.
Na msichana wako amekwambia kuna
Wacha tuongee, wacha tuongee.
Tunathibitisha kwamba wewe umesema hujawahi lala na Esther. Kwa hivyo chochote chenye kinaitwa mimba, kama hujalala na mwanamke hawezi shika mimba. Si ni kweli?
Wewe unajua kimila ya hawa watu?
Si ndio?
Wewe unajua?
Okay, fine.
Kwa nini sasa unakataa?
sasa kasi mimi si kasi mtoto si wangu
Kama si
Kwa nini?
nitafanyaje?
Kwa nini?
yake, hakuna chochote kitafanyika juu yake.
Yeah.
Lakini kama ni wewe, my friend,
You will regret. Walai, unajua
hata utakosa
Mungu wako.
unacheka.
no, hata utakosa hiyo jembe ya kulima mwende na kulima mnasi.
Mungu wako.
Utakuwa
Nao
Sasa
unawaangalia hivi.
wengine wenye watafuta.
unataka hivyo mtoto wangu?
Sawa sawa? Utakuwa
Unataka hivyo?
Kama ni uongo nitafanyaje?
okay, fine. No problem.
Okay, pole. Na
Haisaidii.
Piga magoti chini umuombe msamaha, umsaidie juu Esther alikuwa wako.
Haisaidii.
Esther alikuwa wako. Unakataa nini mbele ya baba yake?
unajua nini? Huyu mtoto si wangu.
Oh.
And then kuna wimbo alienda akaimba na jamaa mwingine hapo, love song.
Kuimba wimbo ni kusema aje? Wimbo ni oh.
Akishikwa shikwa na ni bibi ya mtu. Sema ati ni bibi.
Ai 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 ai.
Sasa si utajuaje kama ni huko?
So Kelvin, wacha
So mimi mtoto si wangu.
Sasa huyu kijana anaongea basi.
kwanza kutafuta vitu za kuweka.
Sasa huyu mtoto wangu
Si ni
So the thing
nitamsaidia aje?
ukweli?
mimi acha niseme hivi.
Okay, fine.
Mama Esther, Mama Esther,
Huyu ni kama hayuko sawa, eh?
Ngoja.
Mama Esther.
Eh.
Nisiwahi kuona kwangu mama, usiwahi huyu mtu asiwahi kanyaga kwangu, anataka mtoto ama bibi.
Yes, siwezi kuja. I never.
Huyu ninaenda na yeye nyumbani.
Na hata chochote hakuna kama mimi unaona mimi hakuna ati kumtafutia majambazi wapige ama kufanya yeye chochote.
Nataka tumalizane na yeye hapa na mimi. Na mimi nitamalizana na yeye hapa.
Pia mimi siwezi fanya hivyo.
Wacha sisi ni watu wazima.
Sisi kile tutafanya, nitachukua mtoto wangu na mjukuu, akizaa mjukuu sawa, si ndio?
Sisi ni watu wazima.
Azae kijana ama msichana, no problem. Nitalea, nitasomesha. Mimi ningali kijana, si unaniona? Niko na nguvu ya kufanya. Au usinifanyie hapa vitu wapumbavu, kwenda kabisa.
We, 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 we.
Shetani hizi. Okay fine. Sisi tutalea.
Siwahi fanya hivyo.
Na siku ingine, mtoto akizaliwa, sisi mama nitaita wazee wa kikwetu niwaambie hivi ndivyo iko. Huyo kijana amekataa.
Lakini si umesikia kijana, unajua huyu Esther walikuwa na msichana wako.
No, amesema no, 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 no.
Sasa unaenda kumfanyia hivyo, huyu mtoto ni wake. Eh?
Amesema Esther amjui.
Unaenda kumfanyia aje na huyu mtoto ni wake? Unajua ni watoto wenye hawasikii, vichwa ngumu, wako na kiburi.
Hakuna haja
Wacha usinifanyie hivyo mtoto wangu.
Ngoja, ngoja sikia hapa.
Tafadhali, tafadhali.
Unajua nini? Sisi tutafanya, amesema no, no, no problem.
Tafadhali usinifanyie mtoto wangu hivyo tafadhali.
Amesema mimba si yake. Kwa hivyo hata tukifanya kienyeji kama si yake,
Tena alikuwa amesema ni yake tena. Tena alikuwa
Mimi
haiwezi ifanya chochote.
amesema
sisema ni wangu, si yangu na si yangu.
Yeah.
ulikataa.
Haiwezi ifanya chochote. Kwa hivyo ikifanyika kwamba yeye amegwama, jembe lake alilimi au akina mwendeo amemtoroka sababu hakuna kazi anayofanyia, mjue mimba ilikuwa yake.
Sawa mtoto wangu, umesikia?
Umesikia?
So mimi Mama Kelvin kitu naweza kuambia, utoe Kelvin kando, atoe hiyo nini yako nayo.
Umesikia?
Kama anajua kuna makosa, baba Esther ako hapa, amuombe msamaha. Unaelewa? Kelvin, mimi nakwambia kitu, ukiona mzazi amekasirika hivi, that's not a good thing.
Sasa unajua na wewe ndio ulianzisha hizi vitu zote.
No, hakuna kuanzisha.
Wacha, hakuna sio kuanzisha.
Wewe unataka tu kuharibu wasichana wa watu ukienda. Unaharibu ukianza,
Kwanza unajua tukiwa na huyu
Ni heri tumejua. Ni heri nimejua hata.
Oh, huyu aka.
Ni heri nimejua.
Si useme tu nikiwa na aka. Kwa nini unasema huyu?
Bro, hataki madharau.
Okay, endelea.
Sawa. How the thing? Iwe tumesema hivi.
Tutafanya. Nitasaidiaje mtoto? Nimenyenyekea mpaka mbele ya huyu mtoto. Anioni kitu. Wewe unioni kitu, si ndio? My friend, utanitafuta.
Kitu nitakwambia mimi.
Utanitafuta.
Usiwahi tena fanya vitu kama hizo. Si umekataa, hutaki mambo na Esther?
Utanitafuta.
Umekataa? Umesikia vile baba yake amesema?
Utanitafuta. Uhusiano wangu na Kevin. Mama, nimeshukuru sana. Umekuja hata wewe mwenyewe umejionea kiburi ya kijana wako.
Hata mimi nimestuka.
Na umeona ile madhara ngoja ngoja.
Hii si kiburi, si ni ukweli.
No, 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 mimi siongei na wewe.
We, we, we.
Mimi nimefunga chapter yako.
Ah ah.
Wacha aende. Wacha aende. Wewe enda.
Nimeona sasa kiburi ya mtoto.
Enda, enda ufike salama.
Nimeona hiyo kiburi yake.
Mimi nimenawa mkono. Wacha nilee mjukuu. Madharau imenitosha. Sawa sawa?
Nitajaribu kumuongelesha.
Usipembeleze mtoto.
Nitajaribu kumuongelesha.
Mimi nimeshiba madharau ya kijana wako na umefanya vizuri, umekuja umesikia hii.
Nione vile nini. Hata mimi nimesikia, sikuwa najua, sikuwa najua.
Ukifika nyumbani elezea mzee.
Naenda kweli.
Mzee asikie, hata yeye asikie.
Yeah.
Lakini kwa saa hii asanteni sana kwa kusikiza. Lakini huyu kijana kama mtoto ni wake, nitakupea address ya kwetu. Utanitafuta uniambie yenyewe tumeona shida. Na utanitafuta wakati huo na tutaongea.
Lakini tafadhali, lakini tafadhali, ninakwambia tafadhali, usiifanyia mtoto hivyo.
Lakini kwa saa hii no, hakuna kitu
Nitaongea na yeye, mimi nitakusaidia, nitagharamika. Unajua mtoto ni wangu. Tena nikiona shida, mimi mwenyewe nitaumia.
Unajua wewe hujui, ameangusha duka yangu akikula na msichana wangu.
Mimi mwenyewe nitaumia.
Duka ikaanguka pa, hakuna kitu kwa duka. Duka yenye niliweka pesa zaidi ya 100,000. Amekuja amedharau msichana wangu mbele yangu, akasema msichana wangu amevunja TV yake na amemuibia hata mkeka wa nyumba. Amesema msichana wangu amemuibia carpet 100,000 na akavunja TV. Na ako na wasichana wawili wenye wanakuja hiyo nyumba. Kama wasichana wamefanya coalition ya kutaka kuharibia msichana wangu, isemekane ni yeye aliharibu hizo vitu. Kijana wako ako na macho anaona ama haoni?
Haoni. Sijui ya wanawake ndio wameharibu mtoto wangu, sijui hata nini.
So mimi kile no, wewe usijali, umefanya vizuri usikie.
Sijui.
Lakini kwa saa hii nimetosheka. Na kama atataka kuongea na mimi, akuje na heshima na anyenyekee kama mtu mwenye ako na akili. Lakini kama ni huu utoto wake, mama, nimeenda kwangu.
Taki.
Sasa hata mimi nimeshukuru,
Nimeenda kwangu.
Yeah.
hata mimi nimeshukuru kwa sababu umenielezea kila kitu yenye sikuwa ninajua.
Yeah.
Wacha niende niongeleshe mtoto wangu.
So jaribu
Wewe ongea na yeye.
Nitamuongelesha, nitajaribu kumuongelesha.
kumuongelesha, muongeleshe, umwambie the way anafanya si kitu kizuri, si ndio?
Ongea na yeye.
Nitaongelesha yeye.
Yeah.
Okay, asante sana.
Yeah, si wacha tuende, tutaongea, si ndio?
Haya.
Cameraman, tunaweza enda?
Fikeni salama.
Tuende, kuja tuende, kuja tuende, kuja tuende.
Haya.
Yeah.
Haya.